Ni thamani ya mwenzi wako inatoka kwenye moyo wako. Lile vazi la harusi linavaa tope, linachafuka. Ile thamani ya mwenzi wako inatoweka kwenye moyo, inatoweka kwenye akili, inatoweka kwenye mitazamo yako. Na ile thamani ikishaondoka, yule mtu anakuwa sio unique tena kwako. Hapana, anakuwa ni mtu wa kawaida sana, kama jinsi ambavyo unavyokutana na watu wengine. Ni mtu wa kawaida mno, kwa sababu hana ile thamani iliyokusudiwa mwanzo. Ukienda kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa pili mstari wa 21 hata wa 24, maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Amemuona ni special, tena akapata na mawenge. Anazungumza, anasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu. Anazungumza kwa kujidai. Msukosuko ukitokea, hata sema hivi. Alisema ni huyu mwanamke uliyenipa. Akusema huyu ni nyama katika nyama zangu, huyu ni mifupa katika mifupa yangu, huyu ni mwanamke uliyenipa. Anamlaani Mungu, anamlaumu Mungu kwamba Mungu umeniletea tatizo. Ushaona wanandoa anaenda kwa wazazi wake, anaambiwa wewe, huyu mtu si ulituletea sisi? Anasema yaani anasahau kabisa. Wazazi anaambia, wewe ndio ulituletea sisi,